Bwana, mambo vipi? Uko vizuri? Mimi naitwa John Walter. Mishemishe zinaendelea kama kawaida. Mji wa Babati umezidi kupendeza, maendeleo, watu wanaendelea kuchapa kazi kama kawa kama dawa. Vijana wa usafirishaji nao wanaendelea na kazi kama kawaida. Bwana, kwenye pita pita zangu nimekutana na mshikaji hapa ambaye pia naye ni afisa usafirishaji. Huyu anatumia zile za matairi matatu wanaita bajaji, lakini cha kipekee ni zaidi ni kwamba tunafahamu kwenye bajaji mbalimbali picha unazikuta huko ni za wachezaji, wasanii, umeelewa vizuri eh? Lakini yeye ameamua basi kumweka yule ambaye anauwakilisha raia namba moja katika mkoa wa Manyara, namzungumzia mkuu wa mkoa Queen Cuthbert Sendiga Malkia. Nikaona sio poa kumpita mshikaji hivi hivi, lazima nipige naye story, aniambie ni kitu gani ambacho kimemshawishi mpaka kuamua kumweka mama hapa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga. Lakini hajaishia hapo. Hapa kama wanaangalia kameramani vizuri hapa inasomeka mama wa kazi, unaelewa vizuri eh? Niko na mshikaji hapa, atapiga naye story, atajitambulisha kwa majina yake, yeye ni nani, lakini anawakilisha mtaa gani, lakini mjini hapa anapaki kijiwe kipi. Mambo vipi?
Sema mambo poa kaka.
Uko vizuri kabisa.
Niko fresh kaka. Mimi ni Kelvin Luka, dereva bajaji mkoa wa Manyara. Mimi napaki iko na Mrara kuelekea stendi. Huyu ni mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Okay. Kwa nini umemweka hapa?
Niliwaza sana sababu bajaji nyingi mimi naona au magari mengi wengi wanabandika picha za wachezaji, za wasanii. Mimi nikawaza ni picha gani nitakaweka pale ambayo itapendeza zaidi.
Okay.
Kila mtu atakaiona ataifurahia. Pia ni mama wa kazi, ni mchapakazi na ninamkubali, ndio maana nikamweka hapa hivi picha yake kwenye bajaji. Naziona sasa mara nyingi naona kwenye mitandao sana sana.
Okay.
Mara nyingi unaona kuta niko busy na usafirishaji, mimi ni dereva, unajua mara nyingi niko busy busy. Kwa hiyo mara nyingi naziona sana kwenye mitandao, ndio maana nikavutiwa naye kazi zake, ni mama mchapakazi, nikaona nikiweka picha yake itapendeza zaidi hapo.
Kwa kama afisa usafirishaji, mambo gani ambayo ameyafanya kwenu huyu mama? Unasema okay, huyu mama anatupambania.
Tuna ofisi za bajaji, tuna ofisi za mabodaboda. Kwa hiyo ni mambo mengi sana amefanya juu yetu si wa madereva wasafirishaji.
Pengine sasa hivi ukakutana naye, unatamani kumwambia nini?
Naam. Namwambia mama yetu kazi iendelee na kukubali sana. Pia ningependa uendelee kuwepo hapa kwenye mkoa wetu wa Manyara. Huyu hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ningependa tu aweze kumwacha tu hapa hapa kwenye mkoa wetu wa Manyara. Inapendeza zaidi. Maana ni mama mchapakazi, yuko vizuri, ni mama wa kazi.
Okay.
Pia kuna kauli mbiu yake inasema, kauli mbiu inasema uwajibikaji rafiki kwa maendeleo ya mkoa wa Manyara. Sisi vijana bana tuchape kazi, mambo kukaa vijiweni jiweni ovyo ovyo haipendezi. Pia tupige kazi, tuchape kazi. Kama anavyosisitiza mkuu wetu wa mkoa, kazi iendelee. Ni mama wa kazi, ndio maana nimemweka hapo. Hata ukiwa mtaani, tukiwa stendi kule ukipaki hapo, kila mtu ataifurahia maana imependeza kweli kweli. Kaka. Bana riziki napata. Na tokea hata stendi imehamia kule stendi mpya Makatanini, pia kazi zipo. Tofauti na hapa ilipokuwa hapa stendi ya zamani hapa.
Kumbe kuna faida stendi pia kuhamia kule.
Kuna faida. Maana wale abiria wa karibu hapa tunawashusha stendi. Kwa hiyo ilivyokuwa hapa karibu na riziki iko kidogo. Kwa hiyo sasa hivi ni fursa nzuri kuhamia kule stendi mpya Makatanini, ni jambo zuri, kazi tunafanya.
Maisha yanaendelea. Na una familia?
Yanaenda fresh. Bana bado sijawa na familia bado.
Okay.
Bado niko single.
Bado uko single?
Natafuta lakini mambo yatakaa fresh lakini. Hii napeleka hesabu kwa bosi. Hesabu ya bosi napeleka. Nafunga hesabu yake ya bosi. Nikipata faida yangu basi hiyo inarizika nayo.
Tangu umeweka picha hii bosi ameshaona?
Ameona.
Bosi anasemaje?
Ananiambia tu safi tu. Inapendeza zaidi ukiweka picha ya mkuu wa mkoa hapo inapendeza.
Okay.
Wengi wanashazoea kuweka picha za wasanii, za wachezaji. Kwa hiyo alivyoniona nimeweka hii picha ya mkuu wa mkoa akafurahiwa nazo sana, alifurahi sana. Maana inapendeza, inang'aa na ni mtu wa kazi na ni mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo inaleta taswira nzuri sana kwa jamii. Sehemu yote utakayopaki inavutia sana. Maana tangia nimeweka hii picha bana wateja wanafurahia sana bajaji yangu maana inapendeza.
Kwanza wengi hata kama walikuwa wapande bajaji yangu wanapanda kupitia picha ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, maana inapendeza.
Hebu tuambie, tangu Mheshimiwa Rais aweke rasmi, awatambue rasmi kama maafisa wa usafirishaji, aitambue sekta hii, imewasaidia vipi kama vijana?
No. Kwa sisi vijana imetusaidia vizuri sana, sababu hata ule uzururaji wa mtaani, kukaa vijiweni ovyo ovyo, hiyo nayo imepotea, maana sasa hivi tuko busy na kazi.
Abdul nani?
Abdul Mohamed.
Unatokea mtaa gani?
Natokea hapa Nangara.
Imewasaidia vipi vijana hii sekta?
Imewasaidia vitu vingi, kwa mfano hao wanaokaa mtaani wengi wako sasa hivi wanapambana. Hamna sasa uzururaji mwingi, hamna tena mkoani. Kwa jumla inasaidia.
Okay. Ukutana na mkuu wa mkoa utamwambia nini kama kijana?
Kama kijana mi sina cha kumwambia zaidi aendelee tu kutuongoza vyema, asaidie anaowasaidia hivyo hivyo.
Umejiandikisha lakini kwenda kupiga kura?
Kwenye kura tayari.
Umejiandikisha? Kwa unasubiria tu muda kwenda kupiga kura.
Hiyo ni uhakika.
Bwana pamoja sana kaka.
Sawa, asante.
Haina noma.
Poa.
Bwana sawa, wamemsikiliza vizuri kijana, amefunguka mambo ambayo anayapenda kutoka kwa mkuu wa mkoa, lakini sekta hii ya usafirishaji namna ambavyo imeweza kuwasaidia. Lakini mbeleni hapo Novemba 27 tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama kijana ataniambia amejipanga vipi kuelekea katika uchaguzi huo. Kwanza umejiandikisha?
Ya, nishajiandikisha.
Ushajiandikisha. Umejiandaje kwa ajili ya kwenda kumchagua kiongozi wa serikali za mitaa?
Sisi kama vijana, kwanza kama mimi kijana lazima nimchague kiongozi ninayemtaka. Maana sasa nikikaa mtaani bila kumchagua kiongozi haitapendeza zaidi, haitapendeza. Sababu akija kupita kiongozi ambaye hujamchagua, akija kufanya vibaya na wewe kumchagua, inakuwa haileti picha. Kwa hiyo lazima umchague kiongozi unayemtaka ili mambo yaende sawa.
Muhimu wa kuchagua viongozi.
Uchaguzi ni kitu kizuri sana. Sababu sasa vijana tukirudi nyuma bila kufanya uchaguzi inakuwa sio vizuri. Vijana mimi nahamasisha bana, tutoke tuchague viongozi. Itapendeza zaidi. Tusikae manyumbani, tutoke tu tukapige kura yetu na itapendeza zaidi.
Kama kawa.
Kama kawa mjomba.
Harakati ni aje?
Hakika kubwa si.
Bwana, niko na mshikaji pia hapa tunapiga naye story, atajitambulisha jina lake lakini anatokea mtaa gani?
Bana. Mimi niko zangu hapa pala mtaa hapa kama kawaida nini?
Wanakuita nani?
Piga. Wanaita mimi fundi pale, fundi Ali.
Ni fundi. Fundi wa magari.
Fundi wa magari pale.
Bwana, hongera kwa kujituma.
Si ndio bwana?
Pengine ukikutana na mkuu wa mkoa leo utamwambia nini sasa?
Nikakutana naye.
Ukikutana naye leo utamwambia nini?
Mfano nikakutana naye. Kuhusiana na mazingira ya harakati au vipi?
Harakati kama kijana na nini?
Yaani kama hivi yenyewe harakati. Harakati kama harakati inahitajika kama changamoto yenyewe tunaipata. Kuna changamoto, si unajua?
Okay.
Sasa kama katika hiyo changamoto, unajua kuna vitu vingine yenyewe vinakosekanaga kama vile wewe mwenyewe unaelewa.
Okay.
Maana kama sisi pale kwenye changamoto yetu kama sisi pale ofisi bado afu ndo tunaiendeleza yani, ndo kama hivyo tunaianzisha yani.
Kwa hiyo ukutana naye utamwambia anahitaji support bwana.
Support kidogo tu ili support yenyewe harakati iende kwisha.
Harakati iende.
Basi.
Bwana, juzi juzi kwa tunajiandikisha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ulihudhuria mtaa wote kujiandikisha?
Nishahudhuria.
Ushajiandikisha eh?
Nishajiandikisha.
Kwa unasubiri kwenda kupiga kura.
Ni kupiga tu kura ndo bado ilikuwa.
Unamwambia nini kijana yule ambaye hajui umuhimu wa kwenda kuchagua kiongozi?
Si itabidi asi baba yenyewe apambanie hilo kombe. Maana yenyewe baadaye yenyewe si ndo kama hivyo. Hilo kombe yenyewe baadaye litakuja kumsaidia kama hii. Si unajua tena. Haina noma mjomba.
Haina noma. Pamoja mwanangu.
Hakika ku.
Haina noma. Una lipi sasa la kuzungumza kuhusiana na wale wachache ambao wanachafua taswira kabisa ya sekta hii ya usafirishaji, hasa madereva bodaboda na bajaji? Ikitokea mwanafunzi kapata mimba anatajwa dereva bajaji, bodaboda. Ikitokea sijui mke wa mtu haonekani, bajaji na madereva bodaboda mnatajwa sana kuhusika huko ndani. Kwa nini?
Unajua sisi madereva bajaji ni wasafirishaji. Kwa mimi nikimpakia abiria siwezi kujua ni mke wa mtu au ni nani. Kwa mimi nampakia mtu yoyote. Umeona bana? Hao wachache wanawapita pita kutuharibia kazi zetu. Waache hayo mambo, kazi zetu haziko hivyo. Kazi zetu ni salama na watu waendelee kutusupport kupanda bajaji zetu. Hivyo.
Kuna wale ambao wanaendesha vyombo vya moto huko wakiwa tayari wameshalewa. Unawaambia nini hao?
Nawaambia bana madereva wenzangu wakiwa wanaendesha vyombo vya moto hizo bajaji, gari, wasiendeshe vyombo vya moto wakiwa wamelewa, maana ni hatari kwa usalama wako, wa abiria na wa chombo chenyewe.
Ni muda gani unaendesha nani bajaji?
Kuanzia saa 12 mpaka kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 ya usiku mwisho.
Okay. Na una muda gani tangu umeanza hii kazi?
Hii kazi nina muda nayo sana. Nina kama miaka 4 kwa sasa.
Bwana sawa, umesikiliza kitaa kinasemaje, na mimi bado niko mtaa na naendelea kupita mtaa na washikaji ambao wanafanya mishemishe, ambao wanajituma. Mimi nitaendelea kupiga nao story na vitu kama hizo hapo. Mwamba huyu hapa ni afisa usafirishaji, umemsikiliza, ndo jamaa ambao tulikuwa naye leo kitaa. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini yeye amebandika picha ya mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga, ambaye yeye kama kawaida amekuwa akisisitiza uwajibikaji rafiki kwa maendeleo ya mkoa wa Manyara na taifa kwa ujumla. Mimi naitwa John Walter. Kumbusho ni lile lile, tunakumbushana tarehe 27 Novemba, yani mwezi huu hapa 11 tarehe 27 ni mwendo wa kwenda kupiga tiki, kwenda kuchagua kiongozi katika mtaa wako. Nazungumzia kwenye mtaa, kijiji, hata kwenye vitongoji, umeelewa vizuri? Nenda kachague kiongozi, uache kulalama lalama, umeelewa vizuri? Chague kiongozi ambaye unaona anakufaa. Mimi naitwa John Walter, endelea kuwatch Walter Habari.